Yesu asifiwe. Ni sehemu ya 18 ya kipindi chetu cha unabii wa siku za mwisho. Tunaendelea na kitabu cha Mathayo ile sura ya 24 ule mstari wa 31. Anasema, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu na mwisho huu. Tunaweza tukaipa sura hii au mstari huu kichwa cha unyakuo wa kanisa. Hapa ni unyakuo unatajwa kwa wazi hapa, ambapo tunaona hapa Yesu anaweka wazi wakati ambao unyakuo utatokea, sawa na Mtume Paulo kwa Wathesalonike anapoeleza ile Wathesalonike wa pili 21, sura ya pili ile 1 mpaka 12, anasema siku ya kukusanyika kwetu mbele za Bwana hakutatokea kabla ya kufunuliwa kwa yule mwana wa kuasi, yeye ambaye atasimama na kujiita kuwa Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo hapa anasema kabla Paulo hajasema, maana yake ni kama Paulo anatafsiri kile ambacho Yesu Kristo alikisema. Na ishara inaonekana mbinguni, kila mtu anamuona Yesu Kristo akija na mawingu. Kwa hiyo kumbe ujio wa Yesu Kristo hautakuwa wa mficho. Lakini wakati Yesu anakuja mawinguni, anasema atawaagiza malaika zake kwenda ulimwengu mzima. Sasa unauliza wateule wake ni nani? Kwa sababu kama ni Waisraeli, je, Waisraeli watakuwa wametawanyika dunia nzima? Hapana, sio kwa habari ya Waisraeli wa mwilini. Hawa ni watakatifu wa Mungu. Maana yake ingekuwa ni Israeli, ingekuwa wazi kwamba ni Waisraeli wataitwa, lakini hawa ni watakatifu wa Mungu ambao wanamwamini Yesu Kristo, wamekwisha kupita katika dhiki kuu, wameiva vizuri, wamefikia viwango vya kwenda kutawala na Yesu Kristo katika mbingu mpya, katika Yerusalemu mpya na kisha katika mbingu mpya na nchi mpya. Hivyo watakaokusanyika hapa si tu walio hai wakati huo, bali wale waliolala katika Kristo, kwa sababu Paulo anasema hawezi kututangulia hawa. Parapanda itakapolia sasa hapa, wote na wao pia huko walikowekwa, mahali walipowekwa hapo paradiso, watakuja nao sasa, wataungana na sisi ili tuweze kwenda kumlaki au kumlaki mfalme sasa ambaye anakuja. Kwa sababu fikiria, huyu ni mfalme, anapokewa na nani kama sio wafuasi wake? Inakuwaje wafuasi waje na mfalme tena? Nani atawapokea? Ina maana adui ndiye ampokee mfalme? La hasha, kwa sababu anakuja kutawala duniani. Kwa hiyo sisi tutampokea Yesu Kristo na ulimwengu utaona haya mambo mazito, mambo ya ajabu na ya kutisha yakitokea, mambo ambayo fizikia haiwezi kueleza, watayaona yakitokea. Na Yesu Kristo atakuja tawale miaka 1000 na baadaye milele katika mbingu mpya na nchi mpya. Lakini kuulize mpendwa mtazamaji, wewe umefundishwaje? Lakini vyovyote ulivyofundishwa leo hii, kumbuka kuna mambo ya msingi ya kuiangalia neno la Mungu, na kila mmoja atatoa hesabu mwenyewe mbele za Mungu. Acha mkanganyiko, liache neno liseme lenyewe, na Roho Mtakatifu atakuongoza, na baada ya hapo utakwenda kujiandaa kwa ajili ya matukio makubwa kabla ya ujio wa Yesu Kristo. Na siku ya ujio wa Yesu Kristo itakuwa ni siku ya kutisha sana, kwa sababu mbingu zitatikisika na nchi itatikisika. Hakuna shughuli itakayoendelea. Soma neno, omba sana, jitenge na dunia, mtake sana Roho Mtakatifu. Mwisho umekaribia, siku hazitaongezwa tena. Njoo Bwana